Your mind is at the same place. When you're in a company, your mind is at the same place. You are not opening up your mind. Out here, we are paying bills. That means even if I go back home, I'm used to paying bills. It's not an easy thing.
What made you go to court na kuanzisha, like, I want to start a legal case with this company?
I had to read the whole law of Qatar. And the law here in Qatar, it doesn't matter if it's a Qatari or
So I've just listened to this lady and she recommend working under freelancer is more better than working under the company. And what do you think? Do you think she's right? She said that working under the company, maybe your mind is at the same time, is at one area, you cannot explore, you cannot think beyond. Everything is so sorted by the company, even though not all 100% of the things are being sorted by the company. For me, I can say kuna vile working under the freelancer is also somehow advantage, because when it comes to payment, I believe on my end that mtu akiwa under the freelance, maybe the payment can be somehow higher than the person who being under the company, because maybe one of the three things that kuna zile tu vitu utajisimamia kama medical, accommodation and yeah, vitu zingine kampuni na consider when you are a freelancer. But for me, I believe freelance is not for the weak men ama weak people, because I know people have suffered through being a freelance, and I'm not here to discourage anyone who is a freelance. But hapa, what is the best thing about doing here is ukuje hapa, maybe you improve in your kama unaweza pata a way of improving your academic kidogo, ama utafute kazi yenye ni profession kidogo yenye inalipa more higher, because hapa life is not cheap when it comes to food, transport, blah blah blah, and it's all depend on you. It's not such easy. So unless maybe you try a way out to do what we either you find a job that is paying at least well, yeah, na upate at least kazi yenye ya uwe tu mtu wa kujituma. Otherwise, if you are there, wewe tu ni wale watu wa kuamshwa and people who were introvert, sometimes it can hit you vile hujaiona, because most of the time you find that maybe you find a contract for a month or 2 months. Do you know that contract wakati imeisha, you have to look for another company or individual to employ you as well, you know? So kuna ile tu kunakuwa na kale ka season akosagi dryness, unakuta wewe uko pale umekaa kazi, umefanya kazi 3 months and then unakaa another 2 months without having a job. So unakuta kuna ile pesa ulikuwa umetumia pale ama ulikuwa umepata the last 3 months, so unakuja tena unaitumia hapa because the other 2 months maybe ama 1 month you are not stable, hauna kazi, vitu kama zile, and you have to pay the bills as well to accommodate you ama to sustain you here. So it's not bad on my end, it's not bad, but if you still believe in your kama umekuja tu na one career, I think, na maybe hiyo career yako ikuwe not hired, I think unaweza umia kidogo. You must at least know two or three things. It will be more advantage. Either you know barista, you be a driver, you be anywhere somehow, either academic pia ukuwe sawa kidogo, learn somehow Arabic kidogo, vitu kama hizo, especially here, not another country. I'm talking here in Qatar ama here in Middle East. Then from there, freelance, you can able to do it. You can able at least to handle vitu mbili tatu, because also there are zile vitu ziko, because you know very well, even renewing the ID itself, which is over 4,000 plus, it is upon you, you know. So you can imagine uko pale uko na 5000, haujalipa rent, haujalipa, hauna food, hauna nini. So you might wonder, nilipe ni renew ID ama tena nikule ama ni sort out those things, sorry. So I believe if you have skills more than one and you be ule mtu wa kujituma sasa, then freelance is for you to go. I don't mean that working at the company sometimes it's very exhausting. Let me tell you guys, working at the company, it limits you somehow.
Especially kama wewe ni msee wa kujituma na maybe you are those guys ama wale watu wanakuanga wale watu wa kujishughulisha mbili tatu. Of course, hakuna side yenye haina disadvantage na advantage. Let's go to the people who work under the company, because I believe on my side I do on that side. So number one is that sometimes, and me, I'm not here to announce any company ama nini, but I'm here to generalize zile two general things zinakuanga. Sometimes kuna kuaga tu na ile limitations mingi sana when you working under the company, kama time, unaambiwa kuna ile time unafaa kuingia kwa accommodations, ama ile ufai kuingia, na kama unaingia kunakuwa na vitu bla bla bla. Number two is violations. Violations and some in case if for example you have indiscipline cases, unakuwa too much monitored, too much monitored that sometimes find yourself in a wrong direction kidogo, inaweza kususpend ama unasikia umekatwa mshahara ama pia umepewa disciplinary, vitu kama hizo, which lowers level yako ya kuwa employed pia hapa, because they also look for people who wenye wanakuanga at least wenye wako better off in terms of discipline. Also salary limitations. Sometimes working at the company, I cannot say that unaweza fikia mtu mwenye ako na freelancer, but I don't mean that all freelancer wanalipwa the same, because that one depends on how you express yourself ama how you get hired. But also working at the company, of course, expect lower salary than someone who is under the company. Why? Because the company has now to do all the deductions for you, has to pay the electricity for you, has to pay water for you, has to pay the accommodations for you and transport, because here without transport, by the way, huwezi maneuver. You know very well, especially for now it's summer, the weather is not favoring watu wa kutembea. Before, some months ago, kulikuwa winter, so the better off unge move, but pia hapa you cannot for walk for long distance. You can really imagine ati unatembea, una walk, si kama mtaani. Mtaani unajua unaweza walk na uende uingie kazi. Hapa I believe bado hata kama kuna season ya winter, unless otherwise, you walk two, maximum 5 kilometers, but ati una walk vile tuna walkigi mtaani 10 kilometers, not possible hapa, si rahisi. Hapa hakuna zile private means mingi sana tu vile unaona mtaani mtu ameown pikipiki vitu, unless you own a car or vitu kama hizo, because weather pia is not such favorable. So transport is a main factor hapa. Accommodation is a main factor. So kuna those company, they provide food and also they do deductions from there. Sorry, and then from there you find that so kampuni ikifanya hizo hesabu zake zote, then unakuta kuna vile tu mshahara yako huwezi fikia ule wa juu. Otherwise, although, let me use the word although, there are those people who are being paid good salary even if they are under the company. And now this one now depend with the profession. Professionalism now here become a factor. Hizi job zingine kama driver, security, cleaner, ai, hapo hakuna vile unaweza sema okay, unalipwa ile pesa strong ati ile unaweza sema unaweza shinda mtu wa freelancer. Ni ngumu sana unless somehow uko kwa ile kampuni, you understand, eh? They pay very well, they pay very well, na ni ngumu sana ati ukuwe hizo kazi security, cleaner, driver, maintenance, nini, ati unalipwa mshahara mzuri sana. I don't mean that huwezi lipwa more than freelancer, but si ati ni ile mshahara unaweza sema mtu wa freelancer atalipisha. But pia mtu wa freelancer akiwa broke, unaweza hata fanya kazi na 500 ama 1000, because it depends. For example, umekaa 3 months hujapata kazi, alafu hapa kumetoka kibarua ya 2000 a month, utakosa kuifanya kweli? You will do it hata kama ni ya kupass time, at least to pay the bill first, because you have to sustain yourself here, and maybe if you have to need one, two, three, you know now. So there is no a place which is so nice unless you are somehow active. Kuna those people wenye wako under the company wanasikia wamefungwa. They feel like if they go outside, they become a freelance, they can do better and they can improve more, yeah?
But this one only happens if you have more advantage of one career plus and wewe ni mtu wa kujituma. Otherwise wewe kaa ni wale watu wa kupenda kurararara kwa accommodation, wewe tu usichukue freelancer juu kitakuramba. Kitakuramba. You must know how to maneuver here. Hapa you must know how to maneuver kampuni hii, kampuni hii, na kuangusha ma CV kama zote, and then usikuwe ule tena mtu wa kuchagua kazi sana, na pia tena usikuwe mtu wa kujipendekeza sana, so that at least umaintain ile standard yako, unaona? So I believe somehow it's not ati iko na ile difference kubwa. If it's a place like Europe, US, Australia, yeah, there we can really understand. But here I don't believe so. But there are those people wenye wako ndani ya kampuni wanalipwa mshahara mzuri. Kuna mwenye ako freelancer na bado analipwa pesa kidogo hata sana, ama kulingana na vile ameagree. Na kuna mtu ako kwa freelancer anaumia, anaumia vibaya sana usiku wa manane. Amepiga nduru jana vibaya sana. So it's all about believing in yourself and also doing so. Even though pia, if you know how to maneuver vile tu tumesema, it can be. Let's do a simple calculations here with a person. Maybe tuseme, for example, a maximum mtu anaweza lipisha pesa ngapi akiwa freelancer? Help me to, we make a roughly 4000. To make a roughly 4000. 4000, huyo mtu, hiyo kazi lazima ni iko na professionalism kidogo. Sio kazi cleaner ama driver ama whatever. 4000, huyo mtu lazima hiyo kazi iko na, inaenda kuingiana na ka professionalism. Ama hata tumpe 5000 freelancer. Kazi gani hiyo upewe 5000? Anyway, let me assume kunayo na upewe 5000. So lipa kanyumba ya 1000. So umebaki na 4000, yes. So food roughly 500, right? So umebaki na 35. Transport, not much. Wacha tuiweke 300, 300 because kuna wale watatumia basi na metro. If you have to, kama uta have to kutembea huko daily, I'm assuming you are going daily. So that's around 1800 umeshatumia. Then of course utavaa nini, bla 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 bla, tuweke hiyo tu 200. So tuseme roughly 2000 itaenda. Hiyo imeenda kwa food, imeenda kwa rent na nini, tumasabuni nini nini na tu maintenance twako. Na kama ni dem, of course unajua lazima ujieke kale ka standard kapale juu. So utakuta roughly 2000 to 2500 imeenda, imekuwa used up na other bla bla bla, either food, transport, house, kastima pale, kamaji kidogo, nini nini. So ukuta roughly 2000 to 2500 imeenda. So of course umebaki na 2500. So kuna mtu ako kwa kampuni analipwa the same. So the more advantage of you is that you can get more overtime, na maybe unaweza pata pia uko na tip, kitu kama hizo vitu kama zile tips nini nini. So unless unalipwa, you are a freelancer, you are being paid more than 5000 plus, then that person unaweza sema anaweza compete mtu mwenye ako kwa kampuni. Lakini pia kwa kampuni mingi hapa, most of them, they are not pay so much money, too much money, good money. Ni ile tu standard nini nini, which is also good, inakusaidia kulipa bills 1 2 3 na vitu zako. So unless huyo mtu wa freelance analipwa pesa more than 5000 plus, huyo unaweza sema at least kuna kitu anabakisha. But kama analipwa 3000 na anajilipia food, ama 3500 to 4000, huyo mtu anajilipia food peke yake, I'm assuming anaishi peke yake, anajilipia food, anajilipia transport, anajilipia whatever, na analipwa 4000, kali wali, kali wali. Unless hiyo contract utaimaliza within 2 weeks ama 3, nini, na uweze kurenew very fast. Tunaelewana? Lakini kama mmeshikana watu wawili watatu, mlipe rent, hata ulipe rent ya, tuseme umelipwa salary ya 4000, mlipe rent ya 300, 300, 300, tuseme watu wanne. Then from there, if you try to minimize to Your budget, then from there freelancer can be more advantage. But kama unaishi peke yako, kitakunyorosha vibaya sana. So both of the sides on my end, I believe they can work well, but unless salary, mshahara pale ndio main. Hapo tunaweza ongelelea. I cannot say freelancer ako sawa kama sijaona salary ni ngapi. Pia siwezi sema kampuni ni sawa kama sijaona mshahara ni ngapi, because pia kuna kampuni ya kulipa 1000, mtu yangu, na 1300, mtu yangu. Wewe ukisema ni hata ukipewa food na ulipo 1300, bado, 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 bado. Sasa wewe hata hamwezi linganishwa na mtu wa freelancer, because wewe ni kidogo tu unatiruka kidogo unajikuta uko na 500 pale, unaona? So bado, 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 bado. I believe on myself. Freelance, it can be advantage in some cases when salary is a main factor. Company also can be a good employer if salary also is very considered. Yeah, na pia kuna kampuni ziko na other advantages kama vile overtime, sometimes kuna zile ziko na off mingi kidogo, so you can able to maneuver, blah blah blah, vitu tu kama hizo, right? So for me, freelance and working under the company, first I see the salary first, then I can make judgment from there. What do you think?